Amolo Odinga.
Ibra.
Raila amepigania demokrasia ya hii nchi. Raila ndiye anafanya hii uhuru tuko nayo.
Yeah.
Raila Amolo Odinga ndiye anafanya Ruto anakaa pale mahali anakaa.
Amekimbiza Gachagua Nyandarua.
So Raila Odinga alifanya Gachagua akaenda kwa choo mara tano.
Nyandarua.
So sisi tunasema Raila kukaa na karibu na William Ruto, Raila Amolo Odinga is the master of politics in this country.
The powerhouse.
Raila anajua kuangalia na Ruto anajua, na alimwambia, akamwambia unanijua vizuri sana. Hii nchi mahali tumeelekea, Ruto anataka kutuzamisha. Na hata ile interview mnasema leo, hakuna kitu Ruto anaenda kutuambia. Because mimi mkaonga anafanya kwa serikali, mimi nafanya kwa serikali, nakatwa tax ya nyumba, Mkaonga anakatwa tax ya nyumba, Mkaonga atajenga nyumba yake, mimi nijenge nyumba yangu.
Uchungu.
Hiyo ni scandal, huyo ni mwizi. So Ruto hakuna kitu anaenda kutuambia hata kwa interview. Mimi in fact I'm not going to watch that interview because Ruto is just a broker na ni broker politics.
One minute time.
Ametuibia sahi, hata malaya tunalipa tax. Ndevu sahi ni mambo nalipa tax. So sisi tunasema Ruto bado hatumtambui, na mliona akitambua Raila Amolo Odinga kama the president.
Hivyo Ibra.
So sisi tunangoja, anajua siku ile ataachia Raila nafasi aingie State House. Na niliwaambia hii mwezi haishi, next week Raila atakuwa ameingia kwa uongozi. Ruto is not a president. Ndio maana mnaona nchi inayumba yumba. Asanteni sana.
Hey, Ibra. Umeongea kwa watu 100.
Wewe president anataka kusema kitu, alafu Jaoma ataendelea please.
No. No.
President, very fast.
Okay. Okay.
Order, order members, please. Please kidogo tu.
Tunaomba kufanya kitu kidogo hapa na president. Kuna wale watu wenye tumesikia wamekuwa na complaints about registered members. Naona